Tunawapenda. Nasimama hapa kwa niaba ya kanisa la Tanzania, na sio kuwapenda tu, lakini tunaombea Kenya, kwa sababu Kenya na Tanzania ni sawasawa na nyumba iko na bedroom moja na sitting room. Kwa hiyo kama Kenya ni bedroom, Tanzania ni sitting room. Na kama Tanzania ni bedroom, basi Kenya ni sitting room. Na kama bedroom ikichomeka, sitting room haitapona. Kwa hiyo kanisa la Tanzania linaombea sana jamhuri hii ya Kenya. Ni wiki iliyopita tu tulikuja pamoja maaskofu na wachungaji kutoka Tanzania mzima zaidi ya 1000 katika maombi ya kuombea nchi na kuombea East Africa. Na ninaposema 7,000 watumishi, hakuna washirika wala wazee wa kanisa, ni wachungaji na maaskofu. Na tulipaza sauti zetu tukitaja nchi zetu za Afrika Mashariki na wale watumishi ambao wamepigania nchi zao kwa ajili ya kuhakikisha amani inapatikana. Kwa maana sisi ni ndugu, sisi wote ni ndugu. Na katika mkutano ule mkubwa wa maombi tulimualika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemaliza tu last week, na mara moja nikapata nafasi ya kukimbia kuja kwa ajili ya anniversary hii. Kesho ninarudi, napeleka salamu. Napeleka salamu kutoka Kenya, napeleka salamu kutoka kwa waheshimiwa wote mlioko hapa. Wote mlioko hapa tunawapenda kwa sababu ninyi ni viongozi wetu, na sisi jukumu letu ni kuwainua mbele za Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana. Ni fursa ya pekee ya kuweza kusimama na kuleta neno la Mungu. Na sio wote, sio nchi zote viongozi wanaingia kumwabudu Mungu. Ni wale wanyenyekevu wanaojua Mungu ni nani, wanaingia kwa madhabahu kama walivyoingia watumishi wa Mungu hawa kupitia nafasi zao huko kwenye siasa. Kwa ujumla niseme Mungu awabariki. Lakini kwa kufahamiana ama kujuana zaidi, vile amesema askofu, tumejuana zaidi ya miaka 36 na amefika mpaka kwetu pamoja na mama, wamekuwa baraka sana katika nchi ya Tanzania. Na nitakuwa nimefanya makosa makubwa kama sitasema nimeoa, niko na mke, tena mwanamke, maana kumeharibika. Na unajua kwa nyakati hizi kuna wengine ni wanaume lakini wako kwa njia wakielekea upande wa pili. Sasa Bwana Mungu amenipa mke, mwanamke anayempenda Mungu na ni mtumishi. Na Bwana akatubariki na watoto watano. Napenda kusema hiyo wazi kwa sababu tafuta mchumba, nimekuja kuhubiri Injili. Bwana ametubariki na watoto watano, na si wadogo, ni wakubwa. Kwa sababu wa kwanza ako na miaka 43, wa pili ako na 39, wa tatu ako na 37, wa nne yuko na 34, na wa mwisho last born yuko na 27. Na katika huduma hii pia Mungu amenibariki na wajukuu